Bwana. Lakini masuala ya ligi, ukweli ligi inaendelea vizuri. Umeona, tumekwenda mikoani, umeona, tumepata pointi 13, tumepoteza pointi 2, lakini sio mbaya. Umeona, ligi inakwenda vizuri, lakini mimi lazima niseme ule ukweli hasa. Mimi mwana nawaambia bodi ya ligi, umeona bwana, lazima waangalie waamuzi. Umeona, swala la waamuzi waliangalie sana. Umeona bwana, waamuzi wachezeshe mpira fair play, wasipendelee huko wala wasipendelee huko. Lakini kama itakuwa kwamba waamuzi wanachezesha mpira kwa kubezi upande mmoja tu, umeona, ukweli hatutaendelea kimichezo, tutaendelea.
Chacho, unadhani ya kwamba kuna shida kwa waamuzi na ndio maana unayazungumza hayo?
Shida sana kwa waamuzi. Umeona bwana, mechi zetu zinakuwa ngumu sana. Umeona, hata matokeo mengine tunapata mwisho jioni jioni kutokana na waamuzi. Kama ile mechi tuliocheza na Azam, ile ni penalty kabisa, halali kabisa. Umeona bwana. Sasa waamuzi saa nyingine ni kweli wao binadamu, lakini sio wanatukandamiza moja kwa moja. Umeona bwana, kila tunapocheza mechi zetu Simba, mimi naona saa nyingine afadhali hata wale watoto wa kike wanapochezesha mechi zetu, wanachezesha mpira saa nyingine vizuri kuliko wanaume wanapotuchezesha. Umeona bwana. Sasa mambo kama haya lazima wayakebei sana. Umeona bwana, bodi la ligi yakebei sana, wakae na waamuzi waambie, umeona kwamba wachezeshe mpira wa halali. Umeona bwana, wasipendelee mtani wala sio wasipendelee Simba. Kufungwa bwana ni vitu vitatu katika matokeo ya mpira, lazima ukubali kufungwa. Kushinda, kufungwa, kudraw, lazima ukubali. Lakini kama kwa sisi marefari wanachezesha mpira, wana besi wa upande mmoja, upande mmoja wana nini bwana, kweli hatutaendelea kimichezo.
Nadhani ni kitu gani hasa? Kwa sababu tunaelewa ya kwamba mambo yote haya yameanzia pale kwenye mchezo ambao mlitoa sare dhidi ya Azam FC. Mambo yote yalianzia pale baada ya dakika 90 1-1, lakini maneno yote yakahamia kwa Ramadhani Kayoko ambaye alikuwa mwamuzi wa mchezo ule. Unadhani hii nini? Kwa nini Simba na kwa nini sio timu zingine hazilalamiki?
Mimi nasema hivi, mimi sipendi mara kwa mara kuzungumza kuhusu habari ya waamuzi, lakini kitendo kama kile cha siku ile mimi kimenikera sana. Umeona, na watu wote mmeona, mpaka wanachama wa Simba na wapenzi wa Simba wamelalamika sana tena sana. Umeona bwana, sasa isifike stage mpaka wachezaji wanachama na wapenzi wakaingia uwanjani wakachukua umeona uamuzi wao wenyewe. Utakuja wakati wanachama na wapenzi watachoka wa Simba. Umeona bwana, alafu baadaye italeta madhara makubwa, na sisi vitu kama hivi hatupendelei. Umeona bwana, ndio nikakwambia, naambia bodi la ligi wawe makini sana na waamuzi. Umeona bwana, leo mpaka wanachama wa Simba wanalalamika kwamba mwamuzi yule hawamtaki achezeshe mechi zetu za Simba. Umeona bwana, ishafika stage namna ile si vizuri. Umeona bwana,
Wapo ambao wanakuambia kwamba Simba unalalamikia waamuzi, una uhakika na wachezaji wako ulionao? Sije kawa wachezaji ndio wanakuangusha, unasingizia waamuzi.
mimi wachezaji wanaangusha. Wachezaji wangu sasa hivi ni wazuri, wa timu iko vizuri na itazidi kuwa vizuri, kwa sababu ndio timu tumeibadilisha, itazidi kuwa vizuri, sio kama ile mara kwanza tulipoanza ligi tunamwona bwana tunasuasua, lakini sasa hivi timu iko vizuri, unawaona wana bidii, hata kama tunafungwa wana bidii ya kutafuta goli mpaka lirudi ama tushinde, sio kama ile yale kocha aliondoka Brazil. Umeona timu ilikuwa imekufa wakati ule, lakini sasa hivi timu iko vizuri na kocha tulompata sio mbaya, kocha mzuri sana tena. Lakini vitendo kama hivyo waamuzi mpaka yule kocha vitamchosha. Umeona bwana. Sasa vitu kama hivi kwa kweli mimi hata sivipendelei.
Muchacho, mnamaliza mechi tatu za mikoani, mechi dhidi ya Mashujaa mnashinda, mnakuja Mwanza mnacheza michezo miwili dhidi ya Azam, lakini dhidi ya Geita mnaondoka Mwanza na alama 4, lakini pia Kigoma alama 3, kichanganya zinakuwa alama 7 ambazo mmeondoka nazo mikoani. Mnarejea Dar es Salaam.
Mnaendea Mlandizi pale dhidi ya JKT Tanzania kwenye uwanja wa Meja Jenerali. Maneno yameanza, mashabiki wa Simba hofu baada ya kupelekwa kule kwenye uwanja wa JKT. Mashabiki wa Simba wasiwasi. Nini hasa?
Mimi sina wasiwasi kwa hii mechi ile inachezwa leo na JKT. Mimi sina wasiwasi, hata kama ndio uwanja ndio umefunguliwa ndio mwanzo. Umeona, mimi nakwambieni tunashinda leo, wala msina wasiwasi kabisa. Umeona bwana, angalau uwanja wao nasikia una mabonde mabonde, sio na nini. Umeona bwana, hata uwanja wa Mwanza ulikuwa sio mzuri. Umeona bwana, ukifananisha na uwanja wa Mkapa, ukifananisha na uwanja wa Azam tofauti kabisa. Umeona bwana. Sasa mimi sielewi sasa hivi kesho tukimaliza mechi hiyo ya leo tunapelekwa Morogoro kwenda kucheza na nani? Na Mtibwa, sio na nani? Umeona?
Ambao ni je, mnakuwa wenyeji sasa.
Wenyeji kule sasa. Sasa mimi hata sielewi kwa sasa hivi. Lakini haya yatakwisha. Mwana, haya matatizo yatakwisha. Mwana Mo mwenyewe anaona, mwana mfadhili wetu, tutamaliza uwanja wetu, matatizo yatakwisha. Na timu zote zitakuja kucheza katika uwanja wetu. Mwana, wala tatizo hamna.
Unadhani kwa nini mashabiki wa Simba wengi wana mashaka kidogo na mchezo wa leo? Umeona ukipita kwenye peji za Instagram wengi wanahofia kupelekwa kule, wanaonyesha miundombinu ya uwanja kule, lakini kuna mengi wapo ambao wanakuambia kwamba kuna mikakati, kuna mbinu na mikakati ambayo ipo ili mradi Simba iweze kupoteza baadhi ya mechi, ili mradi mtani wenu aweze kuwa bingwa.
Mimi kwa kweli nasema Simba kwa leo hatutapoteza. Na hata kama kuna kampeni zinafanywa tupoteze na ubingwa, miaka miwili tushapoteza. Umeona bwana, na tukipoteza mwaka huu sio mbaya vile vile. Umeona, tutajipanga kwa mwakani, lakini sio kwa njama njama. Tunakufanyiwa njama njama. Kutakuja wakati hizo njama nao watashindwa kutufanyia. Umeona, tutaweza kushinda mechi zote.
Usajili ambao mliufanya katika dirisha dogo, Muchacho Babalao, ukiuangalia kwa upande wenu Simba Sports Club, unadhani ya kwamba unaonyesha mwanga kwa Simba kuweza kufanya vizuri kwenye kuimalizia ligi, lakini pia kwenye michuano ya kimataifa ambayo muda sio mrefu mtaelekea huko?
Mimi nasema usajili safari hii tumefanya sio mbaya. Usajili ni mzuri na matumaini yetu kuingia robo finali kwenye klabu bingwa ya Afrika na kufanya vizuri katika ligi yetu ya nyumbani hapa na kufanya vizuri katika FA. Angalau Mapinduzi Cup tushapoteza. Umeona bwana, matumaini yetu kwamba tufanye vizuri katika hizo mechi zitazobakia zote. Umeona bwana, na kama kwa bahati mbaya hatukufanya vizuri mwaka huu, mwakani tutajipanga vizuri. Umeona bwana, timu itakuwa vizuri mwakani, tutazidi kusajili wachezaji wengine. Wale walikuwa kidogo tumeona wamechoka choka, mwakani tutawaacha.
Wapo ambao wanakuambia kumwacha Baleke ni makosa Simba mmeyafanya. Tokea mlipomwacha huko alikoenda ameanza kufunga kwenye nchi za Kiarabu huko Uarabuni.
Sasa hayo ukisema hivyo ndio yale ya Mayele sasa. Umeona bwana, unasikia oh, Mayele katupiwa majini, Mayele katupiwa mashetani. Sasa mambo haya yametokea wapi eh? Umeona bwana, mchezaji wewe mwenyewe bidii yako ikiwa umeflop kwenye mazoezi na umeflop kwenye timu, usilete visingizio tena. Umeona bwana, ukatia dosari ile timu yako iliondoka.
Baleke anafunga huko.
Mwachie afunge.
Wanakuambia misumari, akapigwa misumari Simba.
Hakuna cha misumari bwana, ya mimi nakataa mbwa Masomali.
Sasa mbona huko anafunga, huko anakionjea, anakiwasha?
Bidii yake. Umeona bwana, bidii alikuwa haoneshi Simba.
Simba alikuwa haoneshi bidii.
Sasa walitegemea kwamba Simba watakaa naye mpaka lini? Ameamua kumwacha. Umeona? Na huyo Mayele huko haoneshi bidii. Umeona bwana? Sasa sisingizie visingizio. Umeona bwana? Kwa kusema kwamba majini yanampata, mashetani yanampata. Umeona? Yeye afanye bidii na mazoezi, arudishe kiwango chake cha mpira kama kile kiwango alikuwa akicheza Yanga. Lakini sidhani kama tena atarudi kwa upande wa Yanga, sidhani. Umeona bwana, sijui. Lakini akija kwa upande wa pili, mashetani tutamtoa sisi. Wala sio na wasiwasi. Haya mashetani tutamtoa tu.
Wanakuambia mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama ni mkubwa kuliko Simba. Wanakuambia kwamba Simba mlimuomba msamaha Chama ili mradi mambo au koi jahazi ilikuwa linazama.
Sisi hatuwezi kumwomba msamaha mchezaji bwana. Kabisa. Yeye kakubali makosa yake, umeona bwana.
Na viongozi wamekaa chini wamemsamehe. Na umeona sasa hivi Chama karudi yule yule wa zamani. Umeona? Sasa vikwazo kama vile saingia kumwekea mchezaji vinasaidia saa ingine. Umeona bwana? Chama sasa hivi karudi, umeona bwana? Yuko vizuri. Umeona bwana? No problem. Umeona bwana? Tutafanya vizuri katika ligi. Mimi sina wasiwasi wote.
Kwamba bila Chama ushindi haupatikani, unakuwa mgumu.
Hapana. Umeona bwana? Chama ni mchezaji mzuri. Umeona, sio mbaya. Umeona? Na sisi ndio mchezaji wetu yule pale mmoja alirudi siku za nyuma zangu kwa sababu akanenepa. Miquissone ile. Umeona sasa hivi tunamwona mwili wote umeondoka, bidii ya mchezaji mwenyewe bwana. Umeona bwana? Lakini usisingizie tena kwamba oh, nimetupiwa sijui nini, sijui nini. Ah, hiyo hapana, mimi hapana taka hiyo.
Bwana.